Issue ya Diamond. Diamond, nyinyi mmeona vibe la Diamond. Diamond na Trey Songz, Diamond Bongo ni kitu kingine brother. Yani wala tusitake kuongea unafiki. Wanaambia brother, umeona wakati ana perform Diamond, alipopanda Diamond. Una vibe eh? Ndio maana mimi niliwaambia ikitoka mwanzo Diamond amesababisha ili tukio liwe kubwa kwa asilimia kubwa. Na of course nimesikia amelipwa swala la biashara. Nimeuliza amelipwa swala la biashara. Ila yes, kalipwa na kaifanya kazi. Tukio limekuwa kubwa kwa sababu ya Diamond. Hata stejini baada ya Diamond kupanda, watu wote wakachange. Unaona kabisa watu wanasogea pale, watu wanawasha simu kumrekodi. Brother, the nigga he has a bra, the aura man. Diamond ana aura bro. Diamond ana aura. Unaelewa maana aura bro? Diamond ni Mnyamwezi, anatisha. Wala tusitake kuongea unafiki brother. Diamond ni Mnyamwezi yani, Mnyamwezi fulani hivi yani. Linatisha brother. Ana aura. Piga tu watu wanashtuka. Hey. Watu wanashtuka. Even mashabiki. Nafikiri hata Trey Songz yeye ameiona hiyo. Ameiona, he? Vipi? Umeelewa? He has an aura brother. Mshikaji ana aura yani. Anatisha. Anashtua. Yaani jamaa anapanda stage anashtua yani. Yo. Simba mishuzi kwa kauli yake. So jamaa kiukweli linatisha dude. Wala hiyo tusitake kuongea unafiki. Alipopanda Diamond kuna vibe lilibadilika. Trey Songz of course baadhi ya nyimbo hatataka atakuja kuperform labda ngoma gani nyingine, ataperform nana na nini, lakini Diamond aliongeza vibe, kuna kitu alikiongeza. Watu wakashtuka, watu wengine walikuwa washaanza kuwa bored, wakashtuka. Simba huyu hapa. Kwa kweli hiyo ni kitu ambacho msanii kakitengeneza, hakiji tu. Unaelewa? Yaani unyamwezi, aura ni kitu ambacho msanii anataka awe vipi. Yes. So mshikaji ana aura brother. Big shout out sana Big my brother. You have that something man. Yaani ile aura unayo, ile kutisha, ni like msanii, like superstar. Ah, ile brother anayo. So Diamond ka perform ngoma yake, kaanza na Sasampa, kaja na Komasava. Sijajua kwa nini Trey Songz kampandisha Diamond wakati aenda kubadilisha nguo. Kwa heshima ya msanii namba moja, msanii mkubwa. Kwa heshima, mimi nilikuwa pale kwenye tukio, kwa I see everything. Heshima ya msanii kama Diamond anatakiwa kupandishwa na Trey Songz wakati Trey Songz yuko staging, anamuita, kamtambulisha Diamond, hajaita hata jina. Kawaambia tu watu zima taa, turn off the light. Taa zikazimwa. Kawaambia bakini hivyo hivyo, zimeni taa, zimeni taa, zimeni taa. Karibia kama dakika moja, dakika mbili. Jamaa kashuka. Watu hawajui nini kinaendelea. Umeelewa? Baadaye Diamond yeye ndo kaja kujitambulisha. Oh, ile ngoma inaanzaje ile ya Sasampa? Iman, Iman. Unasikia kule? So watu wakaanza, Diamond, unaelewa? Of course like surprise. Like surprise, lakini mimi najua kabisa watu wengi walikuwa wanajua Diamond atapanda. Ila mimi nitamani Trey Songz ampandishe Diamond yeye akiwa stejini, Diamond aperform like unampokea, unampa heshima. Sasa kuna tafasiri kwa watu ambao wanajua hivi tunachozungumza. Kuna tafasiri ya msanii kupandishwa wakati wewe unaenda kubadilisha nguo. Tafasiri mbili tofauti. Tafasiri ya msanii kupandishwa wakati huyo msanii husika ana perform, respect. Unamleta huko stejini, yo bwana, leo na big surprise. You know, labda hapa Tanzania niko na my brother Diamond Platnumz, najua labda tume link up na nini, tuna ngoma yetu mpya, wala hajazungumza chochote. Lakini kuna tafasiri pia ya kupandishwa wakati msanii anaenda kubadilisha nguo, like Hyperman, like DJ. Umeelewa? Yaani sisemi kwamba kakosea, lakini kwangu mimi hajaifanya iwe official, like kumpa thamani. Wewe huwezi kunielewa kwa sababu umemwona Diamond kaperform. Wewe unachoona tu ili mradi msanii apande. Hapana. Ile kumtambulisha msanii wakati mimi naenda kubadilisha nguo, naambia basi nenda kwanza wakati mimi ya like nenda ka perform wakati mimi nabadilika. Na ile brother njoo stejini.
Unaelewa? Na ile kwamba anaenda wewe anakupandisha wakati yeye anaenda kubadilisha nguo kule backstage. So sijajua kwa nini kafanya vile. Na mimi kwa heshima ya Diamond nilitamani kuona Diamond anapandishwa stejini na Trey Songz anamtambulisha mbele ya mashabiki. Kwa sababu pale watu ambao walijua ni Diamond wale ambao wanamjua ni Diamond. What if wale ambao hawamjui Diamond? So mwishoni pale, thank you so much my brother Diamond. Sasa bro, what you got? Unaelewa? Like bro, tuna nini? We were going to drop our new jams na vitu kama hivyo, our new vitu kama hivyo. Umetambulisha ngoma, lakini kutambulisha yo we have Diamond Platnumz here na nini na nini, kwamba kuja kunisupport na vitu kama hivyo. Yes, like mtambulishe, kwa sababu huenda ile show ilikuwa live labda Marekani, labda watu walikuwa wanafuatilia Marekani YouTube, wanaona tu mtu kapanda. Yaani kwa mtu ambaye yuko Marekani, yeye picha yake ni kwamba huyu kapanda kwa sababu jamaa anabadilisha nguo ili mashabiki wasiwe bored. Yaani mimi nikizungumza mnakuja kusema kama naponda. Hapana. Huo ndio ukweli. Yaani like mtu ambaye hamjui, sisi tunamjua ni Diamond. Marekani huko sio kwamba wote wanamjua Diamond. Mtu anayefuatilia ile show YouTube mtandaoni anapata picha gani? Kwamba Trey Songz anabadilisha nguo, kwa kampandisha mtu aende aka hype, aka vibe na mashabiki before yeye kupanda. Lakini kumtambulisha mtu msanii stejini, wewe uko stejini, ni respect kubwa sana. Kwamba hata watu ambao wako Marekani wanakufuatilia wewe Trey Songz, kwamba yo we have Diamond Platnumz here, sio unaelewa, he is my brother, like mimi ndio mgeni wangu, mwenyeji wangu amenipokea nini. Yani like watu ambao walikuwa hawamjui Diamond wa Marekani wanasema okay, Trey Songz kampandisha Diamond Platnumz, kamtambulisha kwenye show yake kubwa. Hii ni show ya standard ya kimataifa. Umeelewa? Tofauti na wewe unapanda, msanii anashuka aenda kubadilisha nguo, wewe unaambiwa nenda like hyperman, like DJ, kwamba ka vibe na watu before mimi nakuja. So Diamond ka perform Sasampa, ka perform kwa Masava, ndio anakuja Trey Songz, anakuja kuperform ngoma yao hii ya Big Money Sumane, ngoma yao mpya. Kwangu mimi haijakaa sawa. Ndio maana mimi toka juzi nawaambia, sisi tunawapa heshima sana. Mimi juzi nimetoka kuongea, lakini angalia wao wanaokuchukulia. Yes, angalia tu anapokuchukulia. Mtu anambia ilikuwa surprise. Surprise haiwi hivyo. Sisi tunawapa thamani ya wenzetu, lakini wewe wao brother, yani deep down they are not there. Hapo si tupo, huwezi kuielewa hiyo. Unaelewa? Huwezi kuielewa. Yaani kwa msanii kama Diamond ni namba moja, mwenyeji wako, why hujamuita kumtambulisha? Why? Kwamba unamtambulisha msanii like, wow, tunaye Diamond Platnumz msanii namba moja, mshikaji wangu ni just mpe respect. Msanii namba moja, mimi ni mwanangu, tuna ngoma naye inaitwa 1 2 3 4 bwana. Mimi toka nije amenipokea vizuri sana, amenipa nani nzuri sana 1 2 3 4 lele bla bla bla. Yes, Diamond Platnumz kama my brother. Msanii anakuja, yes, anavimba. Sasa wewe mtu anabadilisha nguo, wewe ndo unapanda. Kwangu mimi haijakaa sawa. Mimi brother, tatizo hilo hapo. Hatupendi kuambizana ukweli. Diamond hakutakiwa kutambulishwa vile kwa namna alivyompokea airport, heshima alompa, asingetakiwa kumtambulisha vile. Wala mimi nazungumza ukweli. Sorry, inawezekana labda mimi namna uwasilishaji wangu uko tofauti. Ndio maana labda watu wengi wanaona labda namna tu uwasilishaji. Lakini kwa namna Diamond alivyompa heshima Trey Songz toka anakuja airport. Kwanza msanii wetu namba moja anaendaje kumpokea? Anaenda kumpokea airport. Hiyo ni heshima kubwa sana. Na yeye angetakiwa kuja kuonyesha heshima kwenye show yake kwamba hao wanatakiwa kumtambulisha msanii ambaye ni mshikaji wake, mgeni wake, kamfuata paka airport, anatakiwa kumtambulishaje kwa heshima. Sio wewe unaenda kubadilisha nguo then msanii anapanda. Alafu mashabiki wote wafurahi, ili kapanda, kwani utakafanya nini? Brother, mission mtambulishe huyu ni nani? Kuna watu wa Marekani wanamfuatilia Trey Songz. Walikuwa wanamfuatilia mitandaoni huno. Watajua nani? Hajaitwa hata jina. Why? Kwa tusiongee vitu kama hivi? Hajaitwa hata jina. Kwa nini brother? Hata jina hajamuita. Kwangu mimi Kwa heshima ambayo Diamond kamuonyesha Trey Songz, isingetakiwa iwe vile. Wewe huwezi kunielewa kwa sababu wewe tatizo lako mbishi. Ingetakiwa mpe heshima kama yeye alivyopewa heshima na Diamond. Why not? Yaani inawezekana wewe unampa heshima zote 100%. Yeye anakuja huko heshima tu kwa sababu umepanda stejini. Mimi huwa nalalamika swala la wasanii wetu. Huwezi kuwa msanii mkubwa level ya kimataifa, una perform show yako nzima. Tena jamaa kaperform sio masaa mawili, kapata saa 10, kamaliza sio saa 11. Huwezi kuperform masaa mawili tu, lakini jamaa kabadilisha nguo. Huwezi kuperform masaa matatu blaza, we nguo moja tu. Nishalalamika sana sasa kuhusu Retro ya Diamond. Angalieni hapo. Kaja na nguo ya pili, baadaye kabadilisha nguo. Simple yani. Ndivyo inavyotakiwa. Na nimpongeze Diamond. Bro, yani mimi nashindwa hata niongee nini. Bro, jamaa anavyojua kucheza. Kwa mfano pale wakati anampandisha Diamond stejini. Nimpongeze sana Diamond kwa kupata nafasi ya kutumbuiza kwenye show ya Trey Songz kwa kweli. Pongeze sana. Msanii wetu namba 1. Wala tusiongee, na wametambulisha ngoma yake inaitwa Big Man na Feel Man ile. Bado nimepita mtandaoni sijaiona ile wamerelease ile collab yao ambayo tulikuwa tunaisubiri. Ya Big Man, sio Big nini, sio nini, unaelewa? Wameachia ngoma yao jana usiku. Hongera sana Biggie kwa kuachia ngoma na Trey Songz. Mimi kwa mtazamo wangu haikuwa sehemu sahihi ya kurelease ngoma. Umeelewa? Labda wangetupa kionjo tu then waseme ngoma itatoka baadaye. Wamerelease ngoma pale. Yaani kwanza hakuna mtu anaijua. Hilo la kwanza. Umeelewa? Ndio maana watu walikuwa wanaangalia tu. Then house, yani we feel. Unaelewa? Yani we feel ngoma yani. Kumbe wana perform. So kwangu mimi haikuwa ni sehemu sahihi. Wasanii kwenye sehemu kama hizo wao wanaachia kionjo kwamba ngoma inatoka baadaye au ni vitu kama hivyo. Kwangu mimi haikuwa sehemu sahihi ya kuachia ngoma Diamond. Unaachia ngoma kwenye event kubwa kama watu wako hawako hata, yani hawana hata attention ya kusikiliza ngoma yako mpya. Hawaijui. Kwa sababu unaona kama vibe limepungua. So limepungua, unachoimba watu hawajui kitu kipya. Umeelewa? So ameachia ngoma na Trey Songz. Ngoma ambayo mimi siwezi kusema of course nzuri, na natamani kuja kuisikia vizuri kwenye speaker, kwenye nini ni feel, then tutazungumza zaidi. Siwezi kuisifia hapa, kuiongelea kwa sababu kwanza sijaisikiliza. Nimesikiza pale, si unajua sound za kwenye show huwezi kukifeel kile kitu, lakini like melody kama nzuri vile, ni kama mapiano ya kuruka, kama ngoma fulani nzuri, of course siwezi kusema mbaya. So natamani niisikilize vizuri. So of course wameachia ngoma na wamesema kwangu mimi pia haikuwa sehemu sahihi ya kurelease ngoma. Ngoma itakuwa watupe kionjo. Wale wameperform, watupe kionjo, ngoma itatoka baadaye, wao watakutana labda clubs, itapigwa clubs, unaelewa vizuri. Wataenda kukutana clubs labda kama pre-party, ndio ngoma linapigwa pale kwamba Diamond yo kaachia ngoma. Yani kuna story ya show, then kuna story ya wimbo baadaye after party inapigwa nyingine pale. Umeelewa vizuri ndugu yangu eh? So of course big shout out, mimi naisubiri tu ngoma, nataka nije nisikilize vizuri, nipe airtime, then tutazungumza ngoma ikoje.
BongoZone Media, tunazungumza na dunia.